Misa ya wafu ya marehemu Soita Shitanda huko Malava iliwaleta naibu rais William Ruto na mbunge wa zamani Cyrus Jirongo pamoja tangu Jirongo kumhusisha Ruto na kifo cha mfanyibiashara Jacob Juma mwezi jana na kumtaka Ruto kuandikisha taarifa kuhusiana na mauaji hayo.
Wakazungumzia Abel na Cain, kwa sababu kwangu hawa wawili ni ndugu zangu wadogo, na Juma alitafuta na bidii, na mimi naamini ndugu yake Cain akasikia uchungu, kwa nini ndugu yangu amefika mahali amefika.
Suala lililomfanya Ruto kutishia kumpeleka mahakamani Jirongo kwa kumharibia jina.
My brother William Ruto, twende kazi, kotini tukutane. I'm not bothered. Twende kazi, twende kazi.
Jirongo akisisitiza kuwa Ruto alikuwa na kinyongo na Juma na kuwa ni yeye aliyemjenga Ruto walipokuwa pamoja katika vuguvugu la YK92.
Biashara ya kwanza Deputy President kufanya katika taifa hili ilikuwa kusupply t-shirts ya 1,200,000 LPO niliyompatia nikiwa kiongozi katika chama chetu cha siku hizo ambacho tulikuwa tunaita KANU.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona, mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend.
Akimpa vijembe Jirongo na kusema kuwa kufanikiwa kwake kisiasa kumetokana na busara aliyonayo kwenye masuala hayo.
Anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia
Jirongo ambaye alikuwa mbunge wa Lugari alikuwa na shinikizo kubwa wakati wa enzi za KANU ambapo Ruto ndio mwanzo alikuwa amejitosa kwenye siasa. Zama hizo Jirongo alikuwa akijulikana kama Bwana Pesa na hata noti za shilingi 500 zikiitwa kiutani Jirongo. Ruto alielezea tofauti ya mkondo wake na ule wa Jirongo.
umesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni.
Jirongo alimhusisha Ruto na mauaji ya Juma kutokana na jumbe kwenye mtandao wa Twitter na kudai kuwa mtafaruku kati yao uliibuka wakati mmoja ambapo anadai Ruto alimzaba kofi marehemu Jacob Juma. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.